Business and ready to make an impact in the Makutano society.
So since I'll be doing my rap thing, I will take the 8 a.m. to 1 p.m. slot and you can have the afternoon slot for your community stuff.
No, I'm taking the morning slot. That's when the important people I'm targeting will be preparing to go and work.
Okay, fine. Woo! Wait, hey, I can already picture the honeys flocking around me. You sure don't want to cross the floor to my hip-hop side?
No, I'm quite good touching the community issues. In fact, my guest of honor will be a role model to the youth in Makutano.
Ah, that's nothing. My guest artist will get Makutano screaming for more. He's just a guy who knows how to go with the flow. Now, since I'm the rap guru, then I guess my title should be Makutano Vibes Hip Hop Manager.
Interesting. I guess I should be the head of the community patrol, HCP.
That sounds like a borrowed line from the Western movies.
Ah, say what you want and go.
I need a haircut. As soon to be elected councillor, I need to look sharp.
Ah.
And by the way, that rap thing you're playing, that noise, let me tell you, when I'm elected the councillor for Makutano, it will be banned. We need the kind of music the people of Makutano can connect with. Some kind of rumba, lingala, country music, serious music.
You will have to come back later. Today is a big day for us. Eh? We are launching. We are not on but on
Hey-ya, Hey-ya.
Eh? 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 Welcome to the launch of a fresh and brand new radio station, Makutano Vibes FM. And we're representing the youth totally. Yani tunawakilisha vijana vilivyo, au sio? Tunawakilisha vijana vilivyo, au sio? Well, let's get this party started with none other than our very own Kenyan artist. Give it up for Nonini!
Unajua watu wanaitwa Punet. Yeah. Mshaisikia Punet Makutano?
Makutano watoto watano.
Makutano watoto watano. Au sio? Mshasikia ngoma inaitwa kushoto kulia Makutano? Mnaijua? Sasa hii dance inaenda hivi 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 hivi. Sawa? Twende kazi. Kushoto kulia na kushoto kulia na.
Sorry for interrupting. Can I talk to you for a minute?
Oh, yeah, sure.
Doji and I launched a new radio station today. I was hoping that I could invite both of you to the station where you could hang out, enjoy the music, as we talk about issues that affect Makutano community.
Wow, I'm very impressed. In fact, I have an idea of what your first show could be about.
I'm your host, Bill, hanging out with the Makutano doctor, who next he'll be telling us more about fistula, what exactly it is, and why you shouldn't leave your woman just because she's gotten sick. And prove those who don't believe in the young people wrong.
Yeah!
And just like Nelson Mandela once said, a man who never changes his mind is a fool.
Boo-boo!
I have a dream for the great leadership and future of Makutano.
Yeah!
That is why I've decided that I will vie for the councillor's seat.
What?
You heard me right. I will vie for the councillor's seat. Are you almost done?
Chill. We can't go on air without tuned equipment.
Just hurry up. I need to get the message out there about...
Yeah, I know how to take charge and vote as the youth.
It's true. It's our right to be active. You should know you're the CDF secretary.
Wait, Kidogo.
What's up, man?
You hijacked my idea.
What?
All this. It's my idea. How to help people, be crazy DJs, get the bunnies. You stole it all.
Dude, that's not true. Makutano Vibes will be nothing without you.
Yeah, of course.
And it's the key to getting the youths really psyched up. Eh? I could even win these elections, but I can only do it with your help.
For real? All right, Doc, I'll help you. We'll pimp you so that you won't lose.
Hey, now we're talking. Take this election as an example. The youth should vote for a person without a record of corruption, a person with fresh ideas. The youth aren't idle. We're here ready to serve our country. So go out and serve your country. Vote. Up next, another eternal hit.
Can we help you?
Not you, him. This community radio is a great way of reaching our people. And I can see you're using it to your own advantage. In fact, you have given me an idea for our campaigns.
Oh.
So at the end of your program, you should also give me airtime so that I can also express my views to the people before the elections. Since this is a community radio station, anyone in the community has a right to use it.
No way, man. This joint is for staff and invited guests. Since you're not invited, you can't go on air.
What?
The only way you're getting on air is if you buy your own radio station.
What?
You don't
Breaking news, Makutano. The two candidates fighting for the councillor's position are about to beat each other up right here in the studio. Stay here for more.
What? You'll regret this, I promise. We'll be back.
Did you hear that, Makutano? They will be back. Coming.
But he has no right to demand. It's our station and we can do whatever we want.
I know that, but as the press, it's your responsibility to report on issues in a free and fair manner, particularly as your license was funded by our microfinance organization. You must provide your listeners with both sides of the story and let them decide who's right.
Everyone knows that we are honest.
Yeah, dog. We don't promote corruption like those two losers over there.
You call me that and you know why they call me Umeme.
Gentlemen, please, let's be civilized. You must understand that the press must be free and fair. It shouldn't lean towards one opinion. Bill, do you want to win this election fairly?
Yes, but I don't trust these guys.
I guess we have to find a solution to suit you both.
We could have a debate.
A debate?
A debate, yeah.
Why not? You each get time on the air to tell Makutano what you stand for.
Who has ever heard of a debate? And who is going to set questions?
As long as it's announced, it'll get out there. And as long as we set a time that's suitable for you both.
There's almost no business at 5 p.m.
Yeah. 5 p.m. is good.
So let's get ready to rumble! All right, dogs, it's simple. You each get 1 minute to tell us what you're about and what your plan is for Makutano. Beyond that, I ask the questions and you give the answers. Every man for himself and God for Makutano. So let's get swinging.
I'll go first.
Okay.
I, Washington Ambrose Roosevelt Kajiwe. I stand for decency, honesty, loyalty and dependability. Decency because I have the experience and the papers to be a good counselor.
Wait.
Honest because...
Wait. Decency. Eh? Decency kitu gani? You are the one who took advantage of those children in the orphanage, that Kubafu orphanage.
Hey, is that part of your good papers? Muone.
Sorry, Washington, your time is up. Next, Mr. Bill.
Hi, I'm Bill. I want to be councillor so that I can be your voice when decisions are being made, so that I can promote transparency and honesty. I want to be your eyes so that I can be able to see and help stop corruption in our society.
Yes.
I want to ask the difficult question to our leaders because I'm one of you, the people. Yes. I don't have a track record because I'm not a politician. I cut hair. I am willing to forget the past and turn Makutano towards the future, so you can all trust in me. Pigia! Pigia! Pigia!
Washington, where are you going? It's not yet past round one.
Wacha kaende.
Okay, folks, you heard that. Washington Boss leaving DJ Bill as the last man for the councillor's position.
You can all trust in me. Pigia!
That crowd is very hostile. I can see things are getting hot. We need to bring out the silent majority and let them speak up for you. Our brothers will rescue the situation.
What brothers?
Our brothers of a common ancestor. They are the ready majority who are ready to support you. Where are they? Why haven't I seen them? You just continue to speak to the people. I'll work behind the curtain. And before the first ballot is casted, your people will win you this election.
Pigia! Hey. Nyama! Nyama!
Are you ready to go? Yeah. Bye, Bill.
Bye.
I didn't know this was an all-night-long barbershop.
What do you want, Matata?
You look like you've just seen a ghost. Now you know that politics is tough. You can only win when you get dirty.
You do realize you don't have a chance. Washington has the interests of his people at heart. He knows the needs of his people, and his people are willing to fight for him. I wouldn't want to make your hands dirty. Being a public figure, you should make this easy on yourself. As you can see, I'm just giving you a comfortable fall from grace. Otherwise, we're going to make your victory very, very difficult.
You guys are not being fair.
Life isn't fair, my friend. Think about my offer seriously. It's the only chance you have.
What happened? I thought you'd be a great counselor, man. You have the drive to help people.
I decided that I'd do better at the radio station, helping people from there. I didn't really want it anyway.
Is this something to do with the bruises on your face? Is Matata involved in this? Bill, you cannot let corruption run in Makutano. All it takes is for good men to do nothing about it. We must fight back.
No, I quit on my own. Just let me get back to the radio station. At least I'm good at that.
Nakwambia mume wangu, nimechoka mimi kupikia wanaume wawili, siwezi.
Lakini Maria, mbona unataka nifanye mambo nisiyotaka kuyafanya?
Fanya! Fanya, wasubiri nini? Fanya!
Maria, lakini wewe umeamka vipi wewe? Wewe akili zako ziko timamu?
Halali hapa ndani leo. Nishachoka nakwambia halali leo. We. Unijui eh? Nataka mshahara wote kamili.
Nipe pesa zangu Sudi.
Wacha nikwambie hivi Sudi. Wewe umepokea, wewe hujapokea. Tulipe pesa zetu.
Utamjenga kama rafiki. Hey, shemeji, ninasema hivi kwamba utoke. Hatoki mtu hapa ndani. Nishakwambia changanya miguu shemeji, uelewi au?
Mhlola wani lo wenzakala ngani, eh? Angifuni nokuya emngcwabeni, angifuni, eh? Kuzongisiza ngani? Kodwa uyazizwa ukuthi uthini, eh? Lakhe ngeke ngiye phansi kanje.
Kwa hivyo sasa utakinda gym.
What?
Alafu itasimamiwa na nani?
I'm not sure.
Oh, kwa hivyo sasa sisi ni ma IDP.
What are you...
Anajua kuhusu Chichi.
Haiwezekani.
Kivipi? Hakuna anayenijua.
Utafutie ganja yangu jo, umesikia? Ama nitaendelea kuhangaisha mpaka maisha ikose ladha. Dogi hii, fala hii. Akama, karibu bezi yangu jo.
Wazi wazi.
Si basi tuweka miska jana na kamudi, eh? Staff yangu ni ya kipekee, ni safi, eh? Na nyadala imeingia kutoka Ugenya leo ngware.
Si tunaweza bonge hapa nje? Nilikuwa nataka kukuambia pole juu ya story ya jana. Unajua matime pia mdomo uteleza.
Usijali, sio mara ya kwanza OT ametugonganisha vichwa.
Kwanza huyo Tinde amefanya hata nimekuja hapa. Alinishow juu story fulani hapa hivyo ya mra, juu mra ya ndai ya security kitu kaa hiyo.
Huyu fala, kwani mdomo yake ni kama ya malaya. Haiwezi weka siri. Na ukumbuke yeye ndo alituseti kwa madhe kuhusu chapa ya rende.
Na mbona umeingizana kwa mraka hizi? Kwanza uboy hata ndoa wajui kushikilia.
Sikiza, eh? Namdai chapa mob na ndo kwa maana lazima anilipe hivi.
Ndo atalipa, lakini sio hivi.
Atalipaje na ana janta wala nini, eh? Akiwa na ganja amepewa na madhe ama night na ajui kuzitumia, anazimalizia kwa karata ama mudi ama nini ama nani.
Inafaa understand OT bado ni bro yetu.
Leo nimekuwa wenu, sio?
Na unamaanisha nini kusema hivyo?
Kama mimi ningekuwa bro wenu, ungeniambia ukweli kuhusu ile mradi ya warehouse.
Unataka ni do nini ndio understand sikukuwa na do?
Unajaribu kunisuka nini? Ulipokuwa neti, story ilitokea mtaani ati kwa hiyo warehouse kulikuwa na mita 2 siku hiyo tulipokuwa huko.
Na venye nilipelekwa Mbwenya, sikusukumua story ya ugondi.
Kama wewe ni bro wangu, ungenichunia hafu yangu chap chap mara hiyo hiyo. Ni nini?
Unaongelea hafu yako. Hiyo siku ulikuwa wapi? Hiyo mpigo ilibaki nimeendea solo.
Kama singewasha hiyo nare, ningepelekwa ndani juu ya ugondi. Na si malicious damage.
Kwa hivyo kulikuwa na doo.
Taukaa mbili hivi. Sikuona kitu kingine. Na bado tukiwa kwa hiyo story. Nani alienda akatuseti kwa makarao? Kwa sababu vile nilikuwa exile, niliambiwa wewe ndio ulituseti kwa makarao.
Kama usinichomee picha. Usiwahi sema hivyo tena. Haya, ushasema una doo. Ungekuwa na doo, eh? Ungelipia huyo fala ndo tusiende hiyo job leo.
Si lazima mfanye hiyo job. Nitakulipa hiyo deni mimi mwenyewe.
Utanilipa na nini? Umesema una doo.
Nipe time. Na plan kuanzisha biz. Maybe nitakulipa kidogo kidogo.
Unanichukulia fala aje? Nafikiria mimi ni bank iko.
Yaani hauwezi shikanisha. Hauwezi ona uboy hawezi toboa. Kaa kuelewa. As soon as mtafika kwa depot, uboy ataingiza breeze.
Basi itabidi tumsare huko.
Yaani unaweza risk life yake. Enye naona unaweza do hivyo. Na idea poa. Acha na uboy aishie nda do your job.
Yaani wewe unaweza risk life yako kwa sababu huyo fala. Mimi najua uko na chapaa, umebania.
Nisikize na unielewe. Sina do yoyote. Na as much as Oti anaweza kuwa fake sana huko nje, ye bado ni bro.
Sawa. Ushasema. Tulia basi nikuchapi vile mradi tutaipiga. Niaje?
Hapo sana.
Niko nafikiria pia utaingiza njeve.
Ah, mimi si mtu wa hizo.
Hivi tukifika ni kuchinja alafu tutege hiyo ndai. Hiyo ndai upitapo kila siku saa 3:30 usiku itakuwa inarudi depo, kwa hivyo itakuwa na maipi. Ushacheki? Hakuna njia nyingine ya kwenda depo, kwa hivyo lazima itapitia hapo. Tutawasimamisha, tuwashutu na pancha, eh? Kisha tuwateki, alafu tuende na ndai.
Na saa jembe za job itakuwaje?
Ah, we ni aje? Si unajua hizo vitu ni noma kubebana nazo. Nimezisunda mahali huko mali tutaenda kungojea hiyo ndai.
Hata msee wako wa ndani.
Mtu wangu wa ndani atakuwa amejificha nyuma ndani ya ndai. Kwa hivyo tutatikiwa wale wadhi mbele, mimi na yeye tu ride mbele, alafu wote enda nyuma.
Mbona mimi nikae nyuma?
Haya, sawa basi, mimi nitaride nyuma. Poa.
Sawa.
Biba biba tau tau biba bau bau tau biba. Biba biba tau biba tau biba bau bau tu tau biba. Biba biba tau.
Hiyo hiyo. Simu, wallet. Polisi.
Faster madhe, weka phone faster.
Zote mbio mbio.
Phone faster, faster.
Oya. Mbio.
Sawa, na wale.
Oya. Fanya hivyo hivyo.
Na wale
Ndio
Achilia.
tuchukua.
nimeachiliwa saa hizi, angalia hakuna ene.
Achilia wale, tunasikia, sitaki ujinga. Simu.
Sita faster.
Zai, na hii nini?
Hakuna kitu.
Hii nini?
Faster, faster.
Hii nini?
Ah,
Achilia.
ni nguo chafu tu nimetoa.
Achilia jo.
Ah.
Takumalizia, unasikia?
Santos, achana huyu mtoi atakumada na hata think twice.
Akiao machokora, kwa nini leo?
Hii ni ghetto. Hizo ni vitu zao happen kila time. Haujazoea vitu kaa hizo.
Na wewe tiki wao.
Kama usi. Si makosa yake.
Najua unasikia poa kwa sababu hatuwezi kwenda hiyo job ya leo usiku. Eh? OT lazima atanilipa do zangu na sitangojea tena.
Tulia, do zako utapata.
Mazee, kama unaninjoy kuhusu hizo do za warehouse, nitakumalizia vikwinini. Wallahi. Na wewe, dogi wewe. Umeletwa hapa umefanya nini?
Msee wa ngori tu.
Swali, msujudie Mola wako.
Si get. Si understand vile unaweza kuwa calm katikati ya hii ngori yote.
Swala inakukumbusha mswalie Mungu wako, ujiepushe na maovu ya duniani, ujue kwa nini ukaumbwa. Swala ni nguzo ya dini na maisha ya hapa duniani na kesho ahera, kitulizo cha nyoyo zetu.
Suleiman Rashid, Ali Rahim, Mohamed Omari na Paul Kiara, tokeni pande hii, beli zenu zimelipwa.
Twende,
Mbona umenilipia?
tulia. Hakuna haja ya kujitoa katika ufungo wa aina moja na kujiingiza katika nyingine. Kuumbwa kwako kuna sababu tena yenye maana sana. Mtii Mola wako. Twende,
Tunaenda wapi?
mwanzo mpya.
Natafuta ka life.
Hatukindi life hapa.
Unaweza niorganize ka wax?
Allahi wabarakatuh. Mbona mapema hivi?
Nilitarajia kuwa tutawahi fajr pamoja.
Afwan.
Allah Akbar. Allah Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Akbar. Allah Allah Akbar.
Vipi, uko sawa lakini?
Sikulala vyema.
Faridi, sipendi mienendo yako.
Mienendo yangu wamaanisha nini?
Nilikufuata hadi ulikokwenda.
Nilikokwenda
Nilisubiri pale nje, nikakuona ukiingia, kisha ukatoka na yule rafiki yako, yule mwenzako.
hujui lolote,
Hilo hilo brother, nisilolijua. Tafadhali wachana nalo.
hakuna la kuacha.
Bwana, nitasema nao, nitawaambia kuwa umebadili nia.
Eti nini? Nimebadili nia? Hujui uzito wa mambo haya,
Najua ya kutosha.
ndio maanake huelewi. Kwani imeandikwa mimi ni mmoja ya walioteuliwa. Wewe ni Muislamu wa kawaida tu, hujui lolote kuhusu kujitolea mhanga. Kuna zaidi ya swalaha, zaka, kufunga na haja. Ni jukumu la kila Muislamu kulinda nchi takatifu zilizomilikiwa. Mimi ni Muislamu mnyenyekevu, sio kama wewe. Nafsi yangu nimemkabidhi Mola wangu. Imani yangu sio dhaifu.
Yaani siamini Faridi, hakuna chochote kilicho chetu duniani, si ardhi, rasilimali wala maisha ya mwanadamu yote. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia katika Qurani, kwa yeyote yule atakayemuua mtu ambaye hajaua wala hajafanya ufisadi katika nchi, basi ni kama kuwaua amewaua watu wote. Na ikiwa kuna mtu atamwacha mtu hai ama amsaidie mtu kuishi, ni kama amewapa uhai watu wote. Kakangu, nakusihi tafadhali, wachana na mambo haya.
Haiwezekani. Kwani kifo changu kilitabiriwa hata kabla ya kuzaliwa kwangu. Na kufanyia wewe ndugu yangu, kifo changu kitaokoa nafsi ya watu 70 wa jamii yangu, na wewe umekuwa karibu zaidi katika jamii yangu kuliko yeyote yule.
Hata kama utaniokoa mimi, itakuwa ni faida gani kwako kwa kusababisha maafa? Kuyatoa maisha kutoka kwa wengine ili kwamba kuwapa wengine uhai?
Hunielewi.
Ngoja nikuulize swali. Mbona wengine wafe kwa manufaa ya wengine? Na ikiwa ni wale walio nadra, wale wenye ujasiri, wenye imani ndio wanaotoa maisha yao, basi tumwachie nani, tumwachie nani dunia? Hebu ngoja kidogo.
Hunielewi
Tumwachie nani ulimwengu? Tuachia walio dhaifu, makafiri?
Abu, hujielewi. Lazima wengine wafe ili wengine waokolewe.
Si ni lazima gani kaka iwe ni wewe?
Nenda msikitini ukaswali, lakini leo asubuhi usiondoke nyumbani kwenda mjini. Hakikisha pia Maimuna hatuondoka. Mimi naondoka. Natumai siku moja utaelewa.
Faridi, la, sitokuruhusu. Nini?
Amesema mtu asisonge. Laleni chini.
Maishe! Oha!
Maya. Watageta yuko huku ndani.
Hao wanatosha. Inuka!
Inuka.
Inuka!
Angalia Assistant County Commissioner.
Sawa.
Yuko hai?
Yuko hai, yuko hai.
Haya, mtoe, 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 mtoe.
Toka. Toka nje. Kuja hapa.
Twende, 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 twende. Ingia, ingia, ingia.
Ani mar horaan kuu sheegay, dhimasho kama baqaaye.
Tosha! Wataka kufa sio?
Ka jooji. Waa ku faraxsanaa muddo dheer kadib inaan is aragno. Waqtigu waa cajiib. Aabbo, isoo kaxeeya. Waa inaan isu diyaarsaan sidaa cadowgu dhabar jebin laheedeen, weliba goobta ugu habboon, si aan ugu dhigno midaan weligood iloobin. Biidni illaahi kariim.
Diyaar waa nahay.
Tayari wanaye. Una uhakika gani kuwa atakuja?
Watakuja. Xoggaa ku kalsoonahay ila wadaageen. Way imaanayaan.
Diyaar waa nahay.
Maasha Allah.
Wamefika. Wako Halkan.
Unajuaje?
Najua mambo yanavyofanyika. Niamini. Wamefika. Mama Kasha.
Sisikii chochote.
Haswa ndio manake. Twende. Twende tuwape makaribisho. Waktiki wa jugu. Na wakaribisheni katika zana la kwanza watakaloliita Airborne Explosive Improvised Device. Mimi naliita The Hammer of God, Mintrakatullah.
Mitraqatullah, la hawla wala quwwata illa billah. Shabab almujaahidiin, akhi fi lislaam. Waxaa xogga ku kalsoonaan ku helay ninka sheeganaya in la dhaho Maajid inuu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa xarakada mujaahidiinta qaybteeda amniyaadka, laakiin uu yahay baxsad mid la goobayo.
Kumaanisha tulimchomoa katika mafichoni.
Naam.
Ishmakulaki. Situmue basi.
Tusimuue, tutamtumia yeye pamoja na wafungwa wengine.
Kwa njia gani?
Wametuma walio bora wao kumwokoa yeye, kutuvamia sisi. Usitie wasiwasi aki. Walal, mimi pekee ndio naweza kulitegua. Sasa njoo, twende. Twende tukapigane vita na wanafiki wanaofikiri wanaweza kutukanyaga kanyaga.
Maxaa buuq banaanka yeeraya? Jibriil hadaa kula hadla waxa socda maxaa waaye?
Tumewawahi, lakini sio wote. Nipe dakika wahida.
Maxaad samaynaa? Ya? Maxaad samaynaa?